Bwana kijana, ndo kama nilivyokuambia. Huu ndo mtaa wako wa nyumbani.
Ah, ndo huku.
Karibia tunafika sasa. Sasa mimi kitu ambacho nakuomba inatakiwa tu umakini. Kama kweli umekuja kufanya kazi, uwe kweli umekuja kufanya kazi iliyokuleta wapi?
Kweli huku. Na hata hivyo mimi nimekuja kufanya kazi kwa sababu nimekuja bwana kufanya uwekezaji huku kidogo.
Uwekezaji.
Kwa sababu kuna hela ambayo nilifanikiwa kuipata nikiwa kule town. Nikaona nije huku nje ya mji kidogo.
Ehe.
Nasikia kuna kuwaga na fursa nyingi ambazo naweza
Fursa ziko nyingi, fursa ziko nyingi. Yaani wewe tu uwe na akili, yani akili ifanye kazi.
Sawa. Maana nimefikiria nije kufanya hata biashara huku.
Eh.
Naangalia angalia mambo atakavyoenda na hiyo biashara, mambo yakikaa sawa naweza hata nikamweka mtu nikafungua biashara nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikajiseti kia aina hiyo bwana.
Asiye kijana nikwambie, yaani nyie ni wachache sana mwenye akili kama ya kwako.
Si ndio? Eh?
Yaani vijana wengi sasa hivi wako vurugu vurugu tu, vurugu vurugu.
Eh, wanazingua. Yes.
Sasa tusipoteze muda, nyumba yenyewe kama unavyoiona ndio hii.
Mm.
Kwa hiyo unategemea mimi nifanye nini? Ah, we haya bwana, poa.
Nilivyokuambia kabisa kwamba karibu nyumbani.
Mm.
Hapa ndo nyumbani kwenyewe hapa. Kwa hiyo utakuwa unakaa hapa na mazingira ya nyumbani ndo haya, mpangaji mwenzako ndo kama huyu unavyomuona hivi.
Ah, vipi?
Sasa mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa, karibu.
Ah,
Dada basi,
Shikamoo.
asante.
marahaba, si habari ya mchana?
Nzuri, naona umetuvamia. Ni kodi umekuja kudai tena?
Ah, ni hapana.
Karibu.
Ah, sawa.
Basi dada, utamwelekeza kile chumba jirani hapa hivi. Kuna hii korido inayoingia jirani hapa, jirani yake hapa hivi.
Ni mpangaji?
Ni mpangaji mwenzako huyu.
Karibu.
Ah, asante.
Ufunguo wako huu hapa kijana.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Poa, mimi nitakapokuwa nitakwambia basi tu.
Nikutakie mchana mwema.
Ah, asante.
Dada, baadaye kidogo.
Sawa.
Haya mami.
Nikupokee.
Ah, hapana, usijali, usijali, usijali.
Nikusaidie. Haya, karibu.
Ah, wewe unaishi hapa hivi?
Mimi naishi hapa chumba cha pembeni tu.
Ah, itakuwa vizuri basi sana kupata hata kampani.
Si ndio?
Eh, bwana.
Karibu.
Asante sana. Kama kawaida mambo yanaendaje? Ah, niko fresh nimefika hapa yenyewe sasa hivi nimeshakaa kama wiki 2 hivi. Na seti seti mazingira hapa ndo naangalia angalia na kagua kagua namna hata kuweza kupiga kabiashara ka aina yoyote. Ah, mazingira huku mazingira yako vizuri sana, nimeona kuna fursa. Kwa hiyo na mimi hela niliyokuja kuwekeza huku nadhani itakaa tu sawa mwanangu. Basi poa, ikiwa mambo yakikaa sawa, mambo yakifunguka nitakucheki tu na wewe usiwaze. Ah, basi poa poa. Poa poa mkali.
Acha.
Ah, vipi?
Safi, vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa, ulivyokaa kiupweke mwenyewe.
Ah, si kawaida tu, si unajua tena.
Hello. Mm. Haya bwana, ndio hivyo mwenyewe nilikuwa nafikiria hapa, nafikiria hata sijui nipike nini.
Mm. Basi unapika tu chochote tu, vitu si vipo vingi vya kupika. Karibu.
Asante.
Niambie jirani.
Safi sasa hivi.
Safi tu, kwema eh?
Kwema.
Vipi?
Niambie.
Safi.
Karibu.
Asante. Mbona kama una hasira?
Hamna, mbona kawaida, wasiwasi wako tu. Kwa nini?
Mimi kwa nina shida ya chumvi kidogo.
Chumvi, wewe nawe kila siku chumvi, kila siku chumvi. Ukitoka hili ni lingine. Tuoneane huruma jamani, kila mtu anatafuta. Da.
Ah, si umpe.
Jamani, si leo tu.
Tatizo sio ile hivi, mtu unatoka unafanya kazi, kila kitu unatafuta wewe. Mtu mwingine anakuja tu anataka kirahisi.
Sikiliza, mpe, kwani chumvi shilingi ngapi? Si vitu tu vidogo tu vinanunuliwa, wewe mpe, mimi nitanunua chumvi, wewe mpe, nitanunua.
Na ujue kutoa hela haraka. Mimi sio mtu.
Unajua kutoa hela mimi, kwani hela kwangu ni tatizo, kwani shilingi ngapi chumvi? Mpe chumvi. Usiwaze, utapewa sawa eh?
Haya.
Mm. Vitu vidogo vidogo kama hivyo yani sio vitu vya kusema eti watu wanakaa wanalumbana lumbana. Mpe tu hata yote hiyo, tutaenda kununua hata nyingine.
Chumvi yenyewe nakuwekea wapi?
Mpe tu hata yote, tutanunua tu nyingine. Sio kitu cha kuwaza. Mpe tu.
Uniletee chombo changu bwana.
Shemu na moyo.
Usijali. Wewe hakikisha tu hauteseki yani.
Hali eh. Haya bwana, asante.
Eh.
Hali nimefurahi kweli.
Ah, karibu sana. Na usijali, karibu.
Dada, bye.
Haya mwa poa.
Mhm, niambie sasa tunafanyaje?
We, ndio hivyo bwana.
Mtoto naye jambo yuko poa eh?
Kwa hiyo niko poa.
Mm. Mhm, tunafanyaje? Mniambie sasa.
Unaonaje ukatoa hela ya nyama tupike nyama?
Ni sawa, ni sawa. Wewe niambie tu unataka shilingi ngapi? Itakayofaa hapo. Vitu vidogo vidogo hivyo mimi kwangu sidhani kama vinaweza vikawa matatizo kwa kweli yani.
Okay.
5,000 sinaweza ikatosha?
5,000 nyama Panda bei hapo hata sijanunua viungo.
Ah, nikiongezea na 2000.
Wewe nipe 10,000 alafu chukua hii 2000.
Ah. Sawa. Chukua basi.
Hayo ndo maneno. Ngoja basi mimi nikaangalie kitu cha kuna nini.
Ah, basi poa, wewe fanya hivyo, mimi nipo tu naendelea ku.
Okay.
Ah, na ikitokea tu shida shida yoyote ndogo ndogo, wewe unaniambia tu, mimi nitakuwa na clear.
Wewe usijali.
Ah, sawa sawa. Oya Chibi. Ah, yani umekuja kukaa muda mrefu mwanangu, tangu nilivyokuambia utafute fremu mpaka leo mwanangu. Ah, si. Umeshapata? Ah, ni wapi? Ah, ni karibu na barabarani. Shingapi sasa wanachukua shingapi? Unataka shingapi? 150,000. Hem, ngoja basi, hebu nije nione. Ngoja nije nione sasa hivi afu ili nione kwamba tutaweza kufanyaje. Ah, nakuja sasa hivi, ngoja nakuja sasa hivi. Vipi?
Safi, kwa unatoka?
Eh, naenda kuna issue naenda kuiangalia faster.
Mbona hujaniambia kama unatoka mapema?
Ah, yani vitu vimeshakuja kuingiliana. Kitu chenye ambacho nilipani nikipate tangu wiki 2 zilizopita, nimeshakuja kukaa muda mrefu sasa hivi ndo nakuja kuambiwa hela yenyewe, naambiwa hela ni nyingi, yani hata sijui nitafanyaje yani.
Punguza bana hasira hivyo. Wewe kila kitu kitaenda sawa, unasikia?
Hem niambie.
Kwa sasa vipi kuhusu ile issue?
Hivi ni leo ndo uliambiwa upeleke?
Mimi nilikuwa nategemea mwisho leo.
Ah. Na ni shilingi ngapi ilikuwa?
50,000 tu.
Ah, 50. Sasa sikia, mimi hapa sina hela nyingi ambayo ni cash. Na hela kidogo hapa, ngoja nikupe, nadhani baadaye nikija huko ninapoenda nitapitia benki, nitakuja na hela nyingine. Wewe chukua kwanza hii, hiyo nyingine baadaye nitakuja nikupe. Sawa?
Okay, sawa, asante.
Sawa.
Ah, shemu.
Ah, vipi?
Safi.
Uko poa eh?
Niko poa, mambo.
Poa, sijakuona siku mbili tatu, mbona kama umepotea?
Nilikuwepo ila sema tu hivyo, yani kuna kanishumisho fulani hivi nilikuwa nakifanya.
Ah, sasa kuna sehemu nilikuwa na wahi hivi. Eh, nadhani tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye.
Sawa, lakini nilikuwa na shida kama 5,000, 6,000, 7,000, 10,000 hivi au 12,000 kama unayo huwezi kunisaidia.
Ah, sawa. Sasa chukua hii 5,000 hii. Eh, na wahi mimi baadaye tutaonana nadhani.
Asante.
Ah, sawa sawa.
Unajua nini mwanangu? Ah, kuna dogo nishampangilia.
Ndio.
Eh, haya mazingira yote nishamwambia ni ya kwetu haya. Kwa hiyo dogo anakuja na mzigo.
Okay.
Kwa hiyo wewe angalia akija na mzigo weka mpange vizuri tu. Eh, mwambie kabisa hapa ni pajamaa na nini na vitu kama hivyo. Kama unaona mzigo hapo inazidi kushuka na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzingatie. Analeta kama 300 400 hivi. Eh, tunampiga hiyo, unaangalia uelekeo.
Ah, hiyo tunampiga.
Eh, yani wewe zingatia hiyo, tunamchapa fresh.
Hapa si mjini.
Eh, hapa mjini hapa. Si amekuja kutafuta maisha bwana. Kama hivyo, wewe muelekeze namna gani tuone tuna kumchomoa hela. Dogo mwenyewe ndio yule kule kama unavyomuona. Sio ametokea wapi kama unavyomuona vile.
Ah.
Eh, dogo mwenyewe ndio huyo yule. Eh, kuna hela anatusogezea hapa.
Okay.
Ehe, vipi?
Poa, ni aje?
Fresh yes.
Poa, kama kawaida.
Jamaa mwenyewe ndio huyo hapa hivi.
Ah.
Eh, wewe mpangilie fresh nini?
Kama kawa.
Nimekuja bwana, nisikia kuna mzigo hapa naweza kupata gunia za pumba nini kadhaa. Eh, nikalipia na mimi nikaenda kufungua kijiwe sehemu nyingine. Ndio tulikuwa tunawasiliana.
Eh, ndio hivyo kama nilivyokuambia zote za kwangu.
Haina shida, haina shida. Kwa hiyo wewe ni kulipia tu. Wewe kulipia alafu pata muda wako kuja kuchukua.
Nadhani wiki ijayo ndo aje kwa sababu gari limetoka.
Sasa mbona itakuwa muda mrefu sana mpaka wiki ijayo na.
Unaelewa?
Ah, wewe amini hivyo. Hii ni ofisi kubwa mzee. Eh, hii ni ofisi kubwa. Kwa hiyo wewe amini.
Kwani hapa ofisini unaweza kumdhulumu kweli?
Ah,
Eh, huwezi kumdhulumu hapa ofisini hapa, unamdhulumuje sasa?
Kwa hiyo sasa inaweza kuwa kama ni shilingi ngapi hivi?
hauwezi mdhulumu.
Nadhani kama nilivyokuambia 300 hivi, kama utampunguzia utaangalia, lakini kazi yote inakuachia wewe, fanya naye kazi fresh.
Haina noma.
Eh, wewe malizana naye basi, mimi utanicheki basi.
Haina noma.
Eh.
Poa. Oya. Sasa wewe fanya hivi. 370.
Ah, 370.
Eh, fanya 370.
Unaweza kama kupata kama gunia ngapi hivi?
Wewe kwanza ulikuwa unataka gunia ngapi?
Mimi hata yani mimi nataka nifungue ofisi kabisa hivi. Ambapo pale nitakuwa naziuza nini. Eh, kwa sababu sijajua kwa ofisi itakuwa ni
Ah, sasa wewe ukifanya 370 hiyo unapata hata gunia 20.
Sasa 20 zitatosha kweli? Kama vipi niongeze kama hata ziwe za 600, hizo hata gunia 50, mimi niko fresh.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Kwa sababu nataka kufanya issue ambayo itakuwa ni ya maana.
Ni wewe, ni wewe. Tutaongezea tu hapo. Ni wewe, wewe nipe hiyo hela. Mimi Mimi nijue cha kufanya.
Lakini si ni issue ya uhakika mzee wangu.
Ah, mimi sikudanganyi bana.
Ah, bwana maana hizi kama 600,000 hii hapa mwanangu. Hapo sasa nini? Hiyo la mimi ndo naitegemea sana na sehemu mimi nilipofikia pale. Mwenye nyumba ameniachia tu nyumba lakini bado sijampa hata kodi.
Haina noma, haina noma.
Nategemea huo mzigo nikiupata nianzishe ka biashara sehemu afu kadri mzunguko utakapokwenda niweze kumpa yule mzee hela yake kwa sababu ameniamini.
Hapa ni ofisi kubwa mjomba.
Bwana. Basi poa, mimi nitakapokuwa tutawasiliana. Poa poa. Ila msichelewe basi wanangu.
Usiwaze, usiwaze, usiwaze. Haya poa.
Kama kawaida harakati.
Salama tu.
Aisee, ni muda sasa, hela yangu unipi?
Ndio ni kweli, lakini kuna issue ambayo hata sasa hivi hapa ndo nimetoka kuifuatilia. Yale masuala nilikuwa nakwambia ya uwekezaji. Kuna biashara ambayo nimetoka kuoneshwa hapo na mshikaji fulani hivi ya kuuza vyakula vya mifugo hivi. Kwa hiyo kuna mzigo pale ambao nimeonyeshwa magunia magunia kadhaa na nimeshafanikiwa kulipia kabisa yani. Ambao nimemwachia na hela kwenda kutafuta eneo ambao utakaofanyia hizo biashara. Kwa hiyo mimi ningeomba univumilie tu kama siku mbili tatu, ikizidi sana nadhani itakuwa kama ni wiki. Nipambanie hiyo issue, chochote kitakachopatikana pale mimi nitakuletea, hata sitaweza kuangusha.
Da. Ila ni muda sasa umechukua, yani ni muda sasa umechukua muda mrefu sana unaniahidi, unaniahidi tu, mwisho wa siku ahadi hamna zinazotekelezeka aisee.
Ndio ni kweli, lakini mimi ningeomba tu wewe uendelee tu kuniamini kama ulivyoniamini mara ya kwanza. Mimi nadhani sitaweza kukuangusha hata siku hata kidogo yani.
Hebu niahidi ni siku gani basi? Nijue kwamba siku fulani basi nijue tunafanyaje.
Mimi siwezi nikakupa specific day kwamba itakuwa ni lini, itakuwa na labda nimekudanganya. Lakini mimi ninachokuambia wewe nipe tu kama siku mbili tatu, ikizidi sana wiki, siwezi nikakwambia lini. Lakini najua kabisa siwezi nikakuangusha kwa sababu kweli umenisaidia sana yani.
Hivi imeenda pumba 600.
Mpunga 600.
Ndio. Hapo mahindi yameenda 500.
Mahindi yameenda 500.
Ndio. Chokaa 600.
Chokaa 600 eh.
600. Ndio. Alizeti 500.
Alizeti 500.
500. Mpunga yenyewe imeenda 1000.
Mpunga 1000.
1000. Ndio.
Ah. Sawa. Vipi lakini kazi inasemaje?
Kazi iko fresh kabisa.
Naona mambo sio mabaya.
Sio mabaya kabisa.
Wateja vipi?
Hapo unakuja.
Basi poa. Haya bana, shukran.
Vipi?
Safi.
Niaje?
Fresh bana.
Kama kawaida.
Kabisa.
Sasa kuna gunia zangu kama 70 hivi ambazo nilikuja kuzilipia hapa kama siku mbili tatu zilizopita. Nikaambiwa nikaekae nije kuchukua. Sasa sijui utakuwa na maagizo yake.
Sina taarifa yoyote.
Hauna taarifa?
Sina taarifa yoyote. Ulikuta kina nani hapa?
Sasa mbona mimi nilikuja nikaacha na hela kabisa hapa. Kuna washikaji wawili nimekutana nao warefu, mmoja mrefu afu ana mwili afu mmoja mrefu mwembamba, na wakaniambia ndo anamiliki maeneo hapa.
Wale ni madereva.
Ni madereva?
Wale ni madereva. Ndio msimamizi wa hapa hivi.
Sasa mbona wameniambia ndo ambao wanamiliki eneo hapa mshikaji wangu na mimi nikaa hapa na hela.
Hapana, wale ni madereva, mimi ndo msimamizi wa hapa. Hebu fanya hivi, wasiliana nao kwanza.
Ah. Sasa je, kama nikiwasiliana nao hela yangu nisipoipata mimi nakuaje sasa?
Hapana, wewe fanya kuwasiliana nao kwanza kwa sababu mimi ndo msimamizi wa hapa hivi.
Ah. Mmoja basi kwanza niwacheki sema sasa itakuwaje kama hela yangu mimi nisipoipata lakini.
Wasiliana nao kwanza.
Oya. Vipi sasa? Ah. Asa imeshindikanaje na wakati mimi nimekuja na hela kabisa nilikuachia pale mshikaji wangu wewe uweze kupambania hayo maswala, imeshindikanaje sasa? Mmoja nirudishie hela yangu sasa. Unajifikiriaje unipe, unajifikiriaje unipe mimi yangu utanipa saa ngapi? Mimi yenyewe sina hela hiyo ndio hela iliyobaki afu nakuja kuniletea mambo ya ovyo ovyo mwanangu. Ah. Ayo bwana mifanye bwana mimi unipe hela yangu bwana. Kodi yenyewe mimi imeisha hapa, mwenye nyumba ameshaanza kunisumbua sumbua tayari. Alafu wewe unakuja kuniambia maswala eti ayo mimi bwana mimi nipe hela yangu bwana mimi. Ah. Na mimi hela mimi ndo nilikuwa nategemea. Sasa nafikiri mimi nitaishije yani huku sasa. Ah.
Vipi kijana?
Poa, vipi mkuu?
Habari za mchana.
Safi tu.
Kwema?
Kwema. Eh, karibu.
Ehe.
Eh.
Mko sawa?
Ah, faza mimi niko sawa lakini mbona hajakaa sawa.
Hivi kijana, tarehe 17. Leo tarehe 20 na ngapi?
Lakini faza
Hawezi ona kwamba nimekupa muda wa kupata hiyo pesa?
Ndiyo, lakini mimi ndo nilikuwa nategemea ile ile pale biashara. Nifanye fanye pale nipate hela nikulipe.
No! Masuala yako ya biashara yanahusiana na wewe. Mimi ninachohitaji ni kodi ya jengo langu. Kwani wewe pesa zako ukipata unatumiaje?
Ah, mimi masuala ya pesa zangu mimi ninavyotumia haihusiani na mimi hela unayonidai bwana faza.
Basi iko hivi, na ninachokuambia, nataka kodi yangu. Ninataka kodi yangu. Nakwambia mara ya tatu, ninataka kodi yangu. Ndicho kitu ninachokihitaji. Nikirudi hapa, kama una kodi, nisikukute hapa. Kijana, nisikilize. Hii nyumba sio ya baba yako mzazi.
Sasa hayo anakujaje lakini hayo yani.
Unajua mtu akishindwa kulipa kodi nini kinafuata?
Ila mimi ulinikaribisha vizuri tu. Nadhani tungeendelea tu na uhusiano tu mzuri tu.
Nilikukaribisha vizuri ulipe kodi na mimi niweze kuendeleza jengo hili. Hata jengo likichakaa mimi unakaa bure. Unakaa bure. Unakaa bure.
Kwa hiyo mimi nifanyaje sasa? Nifanyaje sasa? Nifanyaje?
Mimi ninachosema wewe usiniambie wewe ufanyaje. Mimi ninachofanya sasa, nakutolea vitu vyako nje unaondoka. Hii nyumba itapata mtu atakaa. Wewe nani wewe unipange siku tatu, unipange wiki nzima?
Sawa kama
Wewe nani wewe unipange siku nzima nakwambia nipe kodi yangu utaki? Wewe nani wewe unipange? Wewe ni nani?
poa poa, sawa sawa sawa. Mimi sinaondoka tu.
Usiniambie poa, nikija hapa nisipokukuta, nikukuta una kodi na wewe nisikukute.
Eh. Sawa, naondoka. Kwani nini? Kwani ng'ombe nataka kukaa huko?
Hodi.
Karibu.
Kaka vipi?
Poa.
Mbona unanijibu kama una hasira hivyo?
Wewe unasemaje kwani?
Mimi nilikuwa na shida na hela kama 2,000, 10,000 au 12,000.
Hivi wewe dada, hivi wewe. Kila siku wewe unavyonionaga, wewe unaniombaga ombaga tu hela tu. Hivi unadhani mimi hela mimi wote natengeneza?
Jamani, mbona unanijibu hivyo? Si kama unayo unipe, kama una useme mimi niondoke.
Wewe una akili kweli timamu wewe?
Sina, kwani unazo?
Kila siku wewe ukikaa, ukitoka toka huku hivi na njanja zako unakuja hapa, nipe hela, mimi babako, mimi ni babako kila siku unaniomba hela.
Kwani mimi nimesema wewe ni babangu? Si unipe.
Sasa unavyoniomba
Kama unayo si unipe, kama una si useme.
hata kama ninayo siwezi kukupa. Kila siku unakuja yani nyinyi kwanza nyinyi ndio mmefanya mimi mpaka mimi mambo yangu yasiende. Unakaa kidogo eti naomba hela, naomba 10,000. Mimi babako, una baba. Wewe dada vipi wewe? Ondoka huko wimbo hapa. Mzoea dezo.
Kwa hiyo mimi ndo nimekufanya mambo yako yasiende.
Eh, sasa ni nani kila siku wewe hela tu, hela tu.
Wewe sema tu hivi sina hela sasa hivi nimefulia, basi baki mimi naondoka zangu.
Alafu usiniambie nimefulia wewe.
Muangalie yule.
Kamefulia mpaka kamekuwa keusi.
Afu usije kuniambia maneno yako ovyo ovyo mdada wewe.
Wewe kwenda zako kwa.
Una hata aibu kila siku unakujaga tu kuombaomba tu hela hapa muone vile. Yangu mimi ndugu zangu tu hapa.
Mbona kama una wasiwasi? Shida gani?
Sina shida.
Sasa mbona unajiseti kuna kusikia unalalamika mwenyewe?
Mimi nataka niondoke zangu, nirudi zangu, mambo yangu naona kidogo kama hajakaa sawa.
Naomba basi sasa ile hela.
Hela ipi?
Hey, kwa hiyo jamani umesahau.
Alafu wewe hivi unanionaga mimi mgodi? Unanionaga mimi mgodi? Kila siku ukija naomba hela, naomba. Hivi unaonaga mimi nachimba hela?
We, hela zipi? Hela zipi? Hivyo visenti viwili ulivyonipa vikaratasi karatasi vyako unaje uniambie ni hela? Hela ipi?
Visenti viwili kila siku unakuja kwa unaomba hela hapa kama mimi baba yako.
Hela zipi? Koma. We usio kanipigia kelele. Yaani kwanza kodi yenyewe hapa sidhani imekushinda shindaje kwanza. Alafu unakuja kunipigia mimi toka toka mimi nashindwa kulipa kodi. Mbona mwenye nyumba hajaja kwangu? Tena ukome. Koma kama ulivyokoma kwenye nyonyo la mama yako.
Wewe usio kaniambia
We, na wewe usininyoshe kidole, lione kwanza jielewe. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Mimi haya maisha jamani ni magumu. Ni magumu, ni magumu, ni magumu. Yaani sina hela tena.
Ah, we acha mambo yako bana. Na yule jamaa yako yule.
Jamaa yupi?
Usilao.
Tumeachana kwa hiyo. Tumeachana mama. Mwenye nyumba kaja mkiki mkiki mkiki. Anataka hela yake.
Usiniambie.
Ana hela. Ana hela. Msicheke mjini kujipanga.
Anataka hela kodi kwa hiyo.
Hela kodi wapi? Kwanza eti anasema sijui niliweka frame yangu sijui wapi. Nikabuki.
Ya shilingi ngapi?
Ya shilingi ngapi nini? Shoga yangu ndio hivyo. Mimi sina mia mama. Napo mia tena.
Kwa unaishije sasa shoga yangu?
Naishije mtu amefilisika?
Mimi hata siamini kama yule bwana yule anafilisika.
Mchana kweupe.
Shem vipi?
Mtoto wa dada kati.
Shemeji, mbona usalimii?
Unaongea nini hapo? Umbea hakuna tamaa.
Umbea upi jamani, mbona unaondoka uwagi?
Jamani, jamani.
Nini kimempata mapema hii?
Jamani, sijui hata amekuwaje. Yesu.
Jamani.
Wewe, shem vipi sasa mbona unaondoka hata uongei na watu? Jamani, bye. Mungu akusaidie upate hata 200 400 huko yana.
Oya Richi. Ni aje? Fresh vipi? Kama kawaida wewe mwanangu we. Hem bwana nifanyie mpango mwanangu, hebu nitumie hata 50,000 hapa niangalie nifanye mpango mwanangu nirudi zangu tu huko. Maana huko nimekuja mambo yangu yamekuja kuingiliana ingiliana. Eh ndio yani, lakini sasa ndio kuna sehemu ngoja nimeplan niende nikanunue mzigo gunia fulani za pumba hivi, nikatafuta hata sehemu niweke nipige pige mwanangu. Sasa pale nimeenda bwana nikakutana na majamaa wakaniambia ndo wanasimamia ile sehemu. Ah, wakaniambia niwape hela mwanangu, nimewapa hela ise, yani ili wanipe hizo gunia gunia hapo. Kumbe washikaji ni madereva, hela zangu mimi wakawa wameondoka nazo bwana. Kama 600,000 hivi, kama 600,000 yani, afu ndo hela yenyewe yani. Ndio nilikuwa nategemea hiyo hapo nikichukua huo mzigo niende hata nikapambanie pambanie sehemu nyingine. Sasa muondoka na hela yangu pale, naenda kuulizia, naambiwa kwamba bwana wale jamaa hata hawahusiki pale. Kwa hiyo yani da, yani nimebaki sina kitu na mwenye nyumba yenyewe pale nilipokuwa nakaa akanitimua, sina hata hela ya kumlipa yani. Yeye yani sababu yani ameshanitimua, nimeshatoka pale. Sasa niko njiani hapa nataka kurudi zangu huko mtaani. Lakini hata nauli sina. Hem fanya mpango nitumie hata 50,000. Alafu mimi nipande gari tu nigeuke, nikija huko mimi siku mbili tatu nitapambana, nitakurudishia hela yako mwanangu. Ah, ndio hivyo bwana, wewe leo ndio imeshakuwa hivyo, cha kufanya sikia, wewe nitumie tu hiyo 50. Mimi nikomae nipande gari nigeuke, mambo mengine utakuja kujua huko mbele ya safari. Mimi yako nitakuja nitakurudishia bwana. Eh, wewe fanya hivyo mwanangu. Yaani hapa mimi sina tena mtu mwingine wa kumcheki. Yaani wewe fanya tu mpango hivyo, mimi nigeuke kwanza hapo yani. Maana sasa mimi nikibaki huku mimi nitaenda wapi sasa? Ah, basi poa, wewe nitumie mwanangu hapo, uhakika mimi nikija nakurudishia. Poa, unanitumia sasa hivi? Eh, poa, namba hii nitumie mwanangu. Ah, poa basi.